Tunakuwa waombaji wakubwa. Ndivyo tunavyojenga taifa, eh? Tunajenga taifa kwa kuomba omba. Tumekubaliana kwamba jambo lile chafu baya halifai. Halifai kwa nini? Kwa sababu mbili nzuri sana halifai. Kwanza ni kwamba hatuwezi kuzipata hizo pesa. Bongo mtu. Tunajifedhehesha bure tu. Nani atatupa pesa sisi? Nani atatupa pesa? Hii kuna mjomba huko, kuna nchi na wajomba zetu huko. Basi wanachongojea ni kwamba twende tuna makofia ya kuombea basi. Iko wapi hiyo nchi? Nchi zote na hasa nchi matajiri zinapunguza, haziongezi. Zimo katika kupunguza misaada yao ya kuzipa nchi za nyuma, nchi zenye dhiki. Marekani juzi juzi ametangaza ndio matajiri number 1 duniani. Number 1 duniani Marekani. Kupita taifa jingine lolote. Wao ndio matajiri number 1. Juzi wametangaza kwamba katika mapesa yao, matumizi yao ya mwaka ya paundi milioni 48,000. Kwanza hesabu yenyewe inaingia kichwani bwana. Katika paundi milioni 48,000 watatumia paundi 65,000 kwa Afrika. 65 milioni kwa Afrika. 65. 65 milioni ndio wa Afrika sasa wote, kila mtu omba omba. Tanzania itapeleka watu, kila kanchi ka Afrika katapeleka watu sasa. Tukazigombanie hizo 65 milioni. Wote tugombane. 65 milioni. Haziwezi hata kujenga reli moja. Waingereza wametangaza wanapunguza zao vile vile. Wazee maskini wanakufa, wanapunguza. Matajiri wengine wakubwa. Ili mradi kila nchi tajiri inajitazama wenyewe. Ndivyo ilivyo dunia. Dunia hii si hapana dunia ya mawalii. Hii ni dunia ya watu wachafu wachafu wanapenda kunyonya wenzi wao. Hakuna dunia ya mawalii hapa. Matajiri hawa mtu na watazamia, sisi tunafanya jambo la kijinga sana. Unatazamia nchi hizi za kitajiri eti watatupa pesa bwana. Twende tuseme nao vizuri tu. Tuseme nao vizuri. Hata wananchi msijidanganye. Hata katika nchi moja kama yetu hii ya Tanzania hii, kuna matajiri hapa. Kuna matajiri hapa. Kama nilivyowaambia ni kwamba kazi ya utajiri ni kuondoa dhiki. Kazi ya mali ni kuondoa dhiki. Tunapotaka kuondoa dhiki hapa, serikali yetu inapotaka kuondoa dhiki hapa, inapotaka kupata mali kidogo, utajiri huu wa waheshimiwa wa hapa, kusudi tuondoe dhiki kidogo, tupunguze dhiki. Hivi huwaomba hawa? Tunawatoza kodi. Ndio ombe matajiri. Wewe tajiri, wewe ndio unawaomba omba, unapita unawaomba matajiri bwana. Anapigwa kodi, akipenda asipende anatozwa kodi, asipoilipa tunamtia ndani. Njia peke yake duniani ya kuvamia mimali ya matajiri isaidie kuondoa dhiki ni kuwatoza kodi. Hakuna njia nyingine. Kama mimali yenyewe mmewaachia mpaka wanayo, wanatozwa kodi, hawaombwi. Unaomba zaka, unaendesha nchi kwa zaka ya Jumapili. Ha? Ile zaka ya Jumapili ile naingia misikitini na mabakuli. Siji misikitini, sijaingia misikitini, siji misikitini kupitisha nini? Makanisani yuko mtu ampitisha bakuli. Sasa waheshimiwa, mwingine ataweka shilingi 1, mwingine senti 50, Litajiri pengine jizi hilo hutumbukiza balaa, tumbukiza shilingi 40, lina furaha lenyewe, linakwenda nyumbani, leo nimeweka shilingi 40 katika sahani kanisani. Au kama nilivyosema pengine lijenge msikiti. Lina furaha lenyewe, limejenga msikiti. Ajenga msikiti. Jenga msikiti. Yote hiyo aseme na mashehe vizuri. Na mashehe na mapadri wataanza kumtetea, kajenga msikiti.
Lakini hivyo ndivyo kweli unavyoenda, mtaondoa umasikini, na umasikini bado upo, umasikini bado uko duniani. Na misikitini wanapokea misahani yao ile kila siku, haiishi. Jumapili leo tumetoa, na umasikini bado uko pale pale. Umasikini hauondoki kwa zaka za Jumapili. Umasikini unatolewa kwa kodi au kwa kila mtu anafanya kazi. Sasa leo eti tunatazamia sisi nchi haina serikali, dunia haina serikali, haina serikali iwatoze matajiri. Rafiki zangu Marekani watozwe kwa kodi kidogo, Uingereza, Wajerumani, Warusi, na matajiri wengine duniani wapigwe pigwe kikodi kidogo. Nchi ambazo ni maskini ziweze, zenye dhiki zisaidiwe. Eti tunategemea zaka za matajiri. Tunatengeneza mpango wetu, tunaupanga mpango wetu wa miaka 5, mpango wa zaka. Basi wananchi nasema kwa sababu hiyo tunafanya makosa. Tunafanya makosa kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kuzipata pesa za matajiri. Tunajidanganya kwamba tutapata pesa za matajiri, watakuja wanazitoa au nani au hawa wale nini. Tunapokuwa hatufikiriza serikali, tunafikiria za wale matajiri, makampuni wale, Makampuni yatakuja, yataanzisha viwanda hiki na kiwanda kingine na kiwanda kingine. Bora tuseme nao vizuri tu, watakuja tu. Na sheria tumepitisha, Parliament Rashid imepitisha sheria, tumepitisha sheria. Sheria tulipitisha katika parliament yetu ni kuwathibitishia waheshimiwa hawa wenye mapesa ya nje, Marekani, Waingereza, Wajerumani, Wafaransa na wenzao, wenye makampuni yao na mamilioni. Tunawaambia msiogope, njoni, na sheria tumepitisha. Msiogope, mali yenu itakuwa salama katika nchi yetu. Na mkipata utajiri mtautoa. Mnaweza kuchukua, mtachuma, mtaondoa, mtachuma, njoni tu. Tumepitisha sheria katika parliament, wananchi, kuwathibitishia waheshimiwa kwa hawa kwamba nchi hii salama, haina wasiwasi, walete tu mali zao. Waheshimiwa, hivyo ndivyo. Lakini tusimame na misahafu, tuwaapie waheshimiwa hawa, tuwape. Mimi nitashika Biblia, Karume atashika Korani na Rashidi atashika Korani. Wote tunaapa kwamba waheshimiwa, leteni mali yenu katika nchi yetu, msiwe na wasiwasi, msiogope hata kidogo. Wataleta. Mbona tumesha hapa, itakuja. Hiyo sababu ya kwanza naambieni, haiwezi kuja. Sababu ya pili naiwaambieni, haifai vile vile, naifaa hii siasa yetu ya omba omba haifai, ni ya kijinga. Ni kwamba lakini hata kama ingekuja mipesa hiyo sawa. Waheshimiwa, nitawaelezeni Wazanaki wanavyokunywa pombe. Kwanza mtulie kidogo, maana hadithi hii ndefu. Wazanaki wanapokunywa pombe, wananchi hukaa wazee wale wanapokunywa pombe huwa huchimbiwa chungu kikubwa huchimbiwa chini, na wazee hukaa wamekizunguka kile chungu, na kila mzee hukaa ana mrija wake. Hapa alipokaa ana mrija unaingia mle mwenye chungu. Wote wamekizunguka, kila mtu na mrija wake unaingia mwenye chungu. Na huko katika majumba huko kuna pombe, mitungi ya mapombe imejaa tele humo majumbani. Wazanaki pombe yao hunywa kuchanganya pombe lenyewe na maji ya moto. Sasa hapa mazee yamekaa kimya, kila mtu na mrija wake, na hapa sasa kuna watu wengine wanaoshughulika kwenda kuleta ile pombe na kumimina humu mwenye chungu na kumimina mamaji ya moto. Pombe wako kazi yao ni kutazama tu, kama pombe inapunguka wanaongeza, maji ya moto yakipunguka wanaongeza.
Wengine wako kule, kazi yao ni kuchochea kuni, maji ya moto yabaki moto wakati wote. Wengine wako njiani na vibuyu, wanaleta maji yasiishe pale nyumbani, hasa kina mama hao waleta maji, ni akina mama hao waleta maji. Na humo majumbani humo pombe zingine ziko tayari kuchotwa, zingine zinatayarishwa ni za kesho, zingine ni za kesho kutwa. Basi ili mradi wako watu wana shughuli kuona kwamba mitungi ya pombe kazi zake zinafanywa, maji pale jikoni shughuli zinafanyika, na wengine wakwenda kuleta maji mengine. Na haya maheshimiwa yamekaa yanakunywa pombe, kila mtu na mrija wake. Na ni watu jeuri wazee wa Kizanaki wanapokunywa pombe, mrija wake huushiki, ukiushika ugomvi, gomvi mkubwa sana. Huushiki kwa mkono, huuruki mrija wake. Hawatoki hapo, wakikaa hapo hawatoki ovyo ovyo. Wazee hawa wamekaa tu wanakunywa pombe kwa mirija, na wengine wanashughulika, wanamimina pombe, wanamimina maji. Sasa wananchi, nasema hata vinchi vyetu hivi navyo, tunapozungumza habari ya unyonyaji wa mtu na mtu, nchi hunyonya vile vile. Kuna nchi, kuna hapa nimezungumza katika kuzungumza ujamaa, nimezungumza mtu ananyonya mtu mwingine, lakini ukichukua kitaifa, mataifa yako, mataifa manyonyaji na mataifa manyonywaji. Mataifa yanatakata hivi hivi, yanatakata kwa majasho ya watu wengine, yana mirija mirefu, mirija mirefu mirefu inatoka katika nchi zao inaingia katika nchi za watu wengine, inafyonza tu mali katika nchi zile. Sisi hatuna mrija Uingereza, hatunyonyi Uingereza. Sisi tunanyonya nini Uingereza? Tunanyonya nini Uingereza? Sisi hatuna mrija Amerika. Sisi hatuna mrija Ujerumani. Hatuna mrija katika nchi yoyote, hata nchi moja. Hakuna nchi tunafyonza sisi, tunafyonza mali inatoka kule inakuja huko hata kidogo. Nchi zingine zina mirija mikubwa, si midogo. Nchi za Afrika tunapitana kweli, nyingine zina mirija matumbo miti kubwa kubwa, kama rafiki zangu wa lo, nisiwataje, wana mimali na mirija mikubwa mikubwa. Sisi nchi yetu tuna mirija, tuna mirija. Na sisi tunapowaambia waheshimiwa msiwe na wasiwasi, ni kama wale wanaomimina pombe wale wanawaambia wazee wanywaji, msiwe na wasiwasi, vyungu tutajaza tu sisi. Na huja husafiri wale wenye mirija yao hutoka huja huku, atakuja ataonana na president siku hiyo, atazungumza, Mr. President, mambo yanakwendaje hapa? Naambia usiwe na wasiwasi bwana, Mambo safi tu, mirija safi, pia safi. Naweza kuleta mirija zaidi, ambia lete tu bwana. Na kufyonza, naweza kufyonza. Utafyonza bwana, lazima. Hawezi kufanya fanya fujo hapa, watu wafanya fanya labda fujo, kuzuia labda mrija unaweza ukashikwa. Haushikwi bwana, utashikwaje? Nchi hii tumeishika sisi bwana, na shika mrija. Basi waheshimiwa hawa huwa wanakuja mara kwa mara kuja kutazama vyungu vyao huku kama chungu kimejaa, na kazi yetu sisi ni kumimina. Julius prefect kubwa la kujaza mapombe, kuona kwamba chungu kimejaa pombe wakati wote na maji ya moto. Wakubwa wenyewe wamekaa kule. Sasa nasema hata kama kweli wangeweza kuja wananchi, hata kama tunge baada ya kuapa katika misahafu hii, njoni, kweli ni siasa safi.
Maoni haya yatawajia kila siku ya Alhamisi hapa hapa Historia Tanzania TV. Usikose kusubscribe, kukomenti na kulaiki.